Mimi nakushauri tu, naomba uende ukafanyiwe. Sawa?
Mi siendi.
Elena, hizi ni mila ambazo zipo toka enzi na enzi. Sawa? Alafu yani kijiji chote hiki, wazee wote wa kijiji wanajua mimi nakukataza wewe kwenda kufanyiwa.
Mi siendi huko mume wangu, ningeenda kufa huko. Juzi juzi tu mume wangu kafa huko rafiki yangu. Na mimi siko siendi.
Ni kweli unaosema. Mimi pia siafiki hilo, kwa sababu unajua mimi mpenzi wangu kidogo nimesoma, nimefika mpaka form 4. Sawa? Hivi vitu nimevisoma na nimeviona. Lakini sasa jamii yote inakuja nasimamia mimi na kuona kama mimi sifai katika hiki kijiji. Unafikiri mimi naishije? Tazama na hali ya mama yangu pale, anaumwa. Yaani linatoka hili linaingia hili, linatoka hili linaingia hili. Mimi sina jinsi ya kukusaidia. Mimi ninachoona tu we nenda katekeleze mila zao.
Mi siendi. Kweli hayo mambo yalikuwepo, lakini sasa hivi muda wake ushapita. Mimi huko siendi.
Elena, unajua mimi nakupenda. Sawa? Na pia nakuheshimu. Umeona? Sina kimbilio lingine la kusema kwamba tunafanya nini. Mimi nakuomba tu nenda, kwa sababu ukitoka huko ndo utaonekana wewe mwanamke. Na ili uwe mwanamke lazima ufanyiwe mila na desturi za kijiji hiki. Kijiji hiki kinataka mila hizo. Mwisho wa siku mimi na wewe tutatengwa.
Watu wakienda huko wanakufa. Mimi niende nikafe. Kweli mume wangu hunipendi wewe.
Hivi ingekuwa sikupendi mimi ningekuja kukaa na wewe na kuzungumza maneno haya kweli? Basi sawa, mimi nimekuelewa. Lakini kama nilivyokuambia, lazima baadaye uje pale nyumbani tuje kuzungumza, sawa?
Sawa.
Bwana Muya, mwenzangu nimekuita ili kusudi tuweze kupangilia vizuri ambao kwa matumizi hapa kuanzia kama miziki nini, ni kwamba nimepanga tayari, ina maana sherehe nataka ifanyike kesho kutwa.
Naam.
Umeona kwamba ili kusudi ile mtoto aweze kufanya nini, kutoka ngoma. Hapa kishatoka ngoma, si ndio tunakukabidhi mzigo wako?
Mimi kwa kweli nashukuru.
Ndio.
Nashukuru sana na nimepata taarifa ulioniita.
Sawa sawa. Ndio.
Kwa wastani kwa hilo uliozungumza ni jambo nilikuwa nalisubiria kwa muda mrefu.
Sawa. Ndio, ndio.
Na mpaka leo lipo karibu ya kupita hili jambo. Kwa hiyo mimi nashukuru, ina maana kwa mziki ulioupanga wewe na mimi kuna ngoma za vijiji hapa jirani.
Sawa sawa.
Vote ina maana na mimi nitavikusanya kwenye sherehe ya huyu mke wangu, ina maana viweze kukusanyika kwa pamoja ili ziweze kuleta ushirikiano huku muziki huku ngoma zetu.
Sawa kabisa.
Si unajua tena mwana.
Sawa sawa. Yes.
Kwa hiyo mimi nakukubali sana. Na pia kwenye sherehe hii mimi nitachangia tena roba 5 tena baada ya zile 5.
Ndio, ndio. Ah, eh?
Kwa hiyo zitakuwa.
Kweli kweli eh? Wewe si ndio chifu?
Umenielewa?
Eh.
Na naamini wananchi watakula watalala na watashinda watakula tena.
Sawa kabisa. Ndio.
Kwa hiyo tuko pamoja, ushirikiano wetu ni ule ule.
Yaani Bwana Muya, nikwambia ondoa hofu wala shaka, mimi ndio Mangara. Yaani kila kitu. Yaani natakiwa hata vijiji jirani ionekane kwamba hii sherehe ndio ya mwanzo. Huyu dada yangu lazima nimfanyie sherehe.
Ya mwanzo. Ni ukweli.
Umeona eh?
Ni ukweli.
Yaani nampenda vibaya.
Ni ukweli.
Yaani huyu dada inatakiwa nimfanyie sherehe na dada yeye mwenyewe yuko fresh.
Mwenyezi Mungu atabariki.
Kweli eh?
Tuombeane. Inshallah tuombeane.
We, mjanja hapo sijui mwanangu umemuonaje yule?
Hamna, unajua nini?
Eh.
Katika pita pita, si unajua si wanaume.
Eh.
Lazima tucheze huku na huku, unakuta unakuja kushangaa sehemu ulizoingia ingia na kutoka, unashangaa unamkuta binti.
Ndio.
Kwa hiyo
We mjanja, hapo jua mwanangu wengi wananisumbua sana ni bwana juu ya Elena eh.
kweli.
Nikamwambia tayari ndugu yangu chakula ndoano.
Kweli.
Eh, mtu wa watu yule.
Bwana umewajibu vizuri.
Kweli eh? Basi ngoja nimwite Elena eh. Ajo msalimie ndugu yangu hapa mgeni.
Mara ujambo da.
Mara babari. Haya, ilikuwa umsalimie tu.
Haina shida.
Umeona?
Haina shida.
Dada deki. Hicho hicho. E, si mbaya.
Haina shida.
Anapendeza.
Shemeji haina shida.
Umeona eh?
Kikubwa tu.
Kwa siku hiyo. Ah, mambo fresh.
Basi mimi nashukuru. Mimi ngoja nitoke.
Haya haya. Ndio.
Kama hivyo tulivyoahidiana.
Sawa sawa.
Baadaye wewe tokea tu pale.
Kwa nyondo eh?
Kwa nyondo Pamoja mimi.
Asijali. Haya wanangu.
Poa poa.
Poa poa.
Elena, kwanza nashukuru, nimefurahi siku ya leo.
Vipi kuhusu masuala yako? Umefikia wapi?
Mtihani wangu ndio ule ule. Bado sijakubali. Na hata hivyo nilipanga nitaondoke zangu. Zangu mjini kwa mama yangu mdogo.
Helena, uko kwa mama mdogo unaendaje? Wakati hata siku moja mimi sija kukuona tokea tunakuwa hivyo ukaenda mjini.
Ngoja niende afu nitarudi. Lakini kwenye mambo ya kimila mimi sitaki.
Helena, mimi niko bega kwa bega na wewe. Sawa?
Sawa.
Na mimi pia huwa sipendi haya mamila yao ambao wanayapitisha katika kijiji chetu hiki. Kwa sababu hizi ni mila ambazo zilikuwa zamani. Na sasa hivi baadhi hata vijiji vingine vimeshaacha mila hizi. Lakini kwetu bado nang'ang'ania.
Ndio hivyo, ngoja mimi niende afu nitakuja kurudi.
Helena, kiukweli mwenyewe naogopa kukupoteza. Maana tohara nyingi zinazofanyika katika kijiji hiki, wengine huwa wanafariki.
Kwa hiyo wewe unakubali mimi nikufariki?
Hapana, siko tayari kukupoteza. Sasa ulipanga kwenda lini?
Kesho?
Basi sawa. Mimi ninachokiomba, naomba kuwe na usiri. Na mimi nakuahidi sitamwambia mtu yoyote yule. Sawa?
Sawa.
Basi sawa. Kwa hiyo leo utalala hapa au unaenda nyumbani?
Leo nitalala.
Basi sawa. Nafikiri tu ulale hapa. Halafu kesho asubuhi kabla hata jogoo hajaamka, si tuamke, afu pia nikusindikize.
Sawa.
Na pia nakuhakikishia sitamwambia mtu yoyote yule. Sawa mamangu?
Sawa.
Hochelekoe, hochelekoe, ni unjeja wetu. Njoge, njoge komdarahaba.
Helena hii
Helena kanyilika haho.
basi ni huyo.
Haya.
Da, afadhali ndugu yangu kwanza nimekukuta hapa. Sikuzani kama ningekukuta.
Nipo ndugu yangu, niende wapi bwana?
Ndiyo. Da, bwana ndugu yangu, kipindi nimepitia kule mabondeni kule, kuna zao nilikuwa nakuzungumzia wewe.
Unazungumzia mimi?
Ndiyo.
Hebu ngoja kwanza. Juma, hebu peleka ndani. Uiweke vizuri huko.
Da, bwana, kumbe matatizo yote ya bi mkubwa anaumwa. Kumbe matatizo umeyataka wewe.
Nimetaka mimi?
Ndiyo.
Kivipi?
Wewe umemkataza Helena kufanyiwa mambo ya ukeketaji, yani mila zetu sisi wa kijiji hiki.
Ndugu yangu, kiukweli mimi sijamkataza Helena.
Hujamkataza Helena?
Sijamkataza kabisa Helena. Unajua Helena anaogopa sana ya maswala. Alafu ukizingatia maswala sasa hivi imekuwa ni kama tatizo kidogo. Kwa sababu mwenyewe unakumbuka pale kwa mzee Juma, miezi miwili iliyopita pale, yule binti yake alifariki.
Ndiyo. Ah, pale juu pale. Ndiyo.
Lakini chanzo kilikuwa ni hiki hiki, sawa, cha kufanyiwa mila na desturi za kijiji hiki. Yule alifariki kwa kuwa alitokwa na damu nyingi.
Ah.
Sasa Helena alisikia na aliona.
Ah, ah.
Kwa hiyo Helena anaogopa, alafu ana hofu.
Mm.
Lakini mimi sikumshauri Helena kusema kwamba asiende.
Sasa basi, hebu jaribu kukaa na Helena ili umwambie asiogope, kwa sababu ya kutoe kwenye hofu, maana wazee wanadhani wewe umemkataza Helena. Kwa ndo chanzo hadi mama cha kuumwa. Kwa hebu kaa naye Helena umuelezea matatizo na yeye ili akeketwe. Bila hivyo mama ataendelea kuumwa.
Unajua Kushi, mimi kidogo nimefika mpaka form 4. Kwa hiyo nimepata kielimu kidogo ambacho kinaweza kunikomboa. Unajua sisi tumesoma na tumefundishwa ukeketwaji wa mwanamke ni hatari. Tena kuna 90% za mtu kupoteza maisha na mtu pia kuambukizwa baadhi Baadhi ya magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya kuambukiziana. Umeona ndugu yangu? Alafu isitoshi, hizi mila ni za zamani, mila ambazo zimepitwa na wakati. Kwa hiyo hatuna haja hizi mila sisi kuziacha. Sawa ndugu yangu? Kwa mimi nafikiri wamenielewa tu vibaya au wamenifikiria tu vibaya. Sawa.
Sikiliza nikwambie, mambo ya shuleni na hapa kijijini ni tofauti. Yaani serikali na mila ni tofauti. Kwa hiyo sisi hebu tujaribu kwenye mila zetu na mambo ya shule tuachie shule. Helena kaa naye umwambie hizi ni mila zetu, lazima ukubali kukeketwa. Bila hivyo mama atazidi kuumwa. Na wazee wamekasirika, bwana tuwafurahishe wazee, tufuatilieni mila. Mimi nakuomba ndugu yangu, hebu tufuatie hizi mila. Kaa na Helena tufuatilie mila za hapa kijijini. We mwenyewe unajua fika hiki kijiji kiko vipi.
Basi ndugu yangu, mimi nimekuelewa. Kwa maana usingeniambia basi mimi ningekuwa nateketea pembeni pembeni bila mimi kujijua.
Ndiyo. Mimi nikaona wewe mtu wangu wa karibu na wewe ndugu yangu, usifanye vitu kama hivi.
Basi sawa ndugu yangu, mimi hili nitalifanyia kazi na nakuahidi baadaye tu nitakwambia.
Ehe. Ehe. Mimi nitakushukuru sana ndugu yangu. Tena nitakushukuru sana na sana na sana. Wazee wapapate furaha kuwa mila zao bado zinaendelea. Unataka uvunje mizimu ndugu yangu?
Basi sawa ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu, mimi langu ndo hilo tu.
Sawa.
Ehe.
Mimi sitoki, nipo hapa.
Ehe.
Baadaye ila nitakutafuta, tutazungumza.
Ehe. Basi sawa.
Sawa ndugu yangu.
Haya.
Nashukuru sana kwa kunipa taarifa hii.
Asante sana.
We kijana, wewe ndio bingwa wa kuficha watoto wa watu.
Mbona sikuelewi mzee wangu?
Dada yangu ana siku ya tatu kwako. Unatoka hapa unaenda kusoma huko unakuja kusomea kuweka watoto ndani.
Mimi sijamweka dadako ndani bwana.
Ah, hunijui katika kijiji hiki. Mimi ndio Mangara katika kijiji hiki.
Hata uwe samaki, uwe nani, uwe nani, wewe kama nani bwana?
Utanitafuta sasa na jeuri yako hii.
Naomba unisikilize. Dadako mimi sijamweka mfukoni humo, hayupo mfukoni. Wewe umeacha nyumba ngapi bwana? Mbona umeenda kwa kifuli huko hujafika, kwa nani hujafika, unaenda kuulizana kuja kwangu hapa.
Dada yangu yumo hayumo utanitafuta wewe mwenyewe kwa muda wako.
Nisikilize bwana, mimi nishachoshwa na nyinyi. Kijiji chote kimeanza kunisema sema mimi.
Haya, mimi naondoka zangu.
Mnisema nini bwana?
Mimi naondoka.
Mmezidi bwana. Nini bwana? Alafu tena nakwambiaje? Mimi usinitishe, mimi sitishwi. Utanifanya nini? Utanifanya nini bwana? Na mimi pia nina haki ya kuishi kwenye kijiji hiki bwana. Kila siku mimi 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 mimi. Nimechoshwa bwana. Mambo gani haya tunafanyiana? Mjomba. Mjomba, kakua saizi.
Kakua. Nasikia maneno mtaani kakaangu, imekuwaje? Maana sielewi sasa hivi. Maneno kibao mtaani. Kwani vipi?
Dada, unasikia maneno mtaani kuhusu mimi tena?
Mimi nasikia maneno mtaani kibao kuhusu yule nani, Helena.
Kiukweli labda ngoja nikwambie kitu. Najua unamjua Helena. Sawa?
Namjua ndio.
Ehe. Helena bwana, sio kwamba mimi nimemtorosha. Ila yeye mwenyewe kwa kinywa chake, sawa, amekataa kwenda kufanyiwa hayo mambo. Mwenyewe akaniambia kwamba mimi bwana nataka kutoroka. Sasa hivi bwana, kwanza zile mila za zamani zishapitwa na wakati. Masuala ya mwanamke kufanyiwa tohara, hayo mambo yalikuwa muda tena muda sana. Alafu mimi ndugu yako kidogo nimepata kielimu changu mpaka cha form 4 hicho nimesoma, nimeona kuna mambo kibao yanaweza katokea kwenye hayo masuala. Mtu anaweza akafariki, sawa. Na pia baada ya kufanyiwa kile kitendo kuna mambo mengi yanaweza katokea. Kuna maambukizo ya magonjwa pale kwa sababu wanatumia kitu kimoja, sijui kisu, sijui nini kimoja wanatumia. Umeona? Mimi sijamtorosha bwana, yeye mwenyewe kaamua kuondoka kaondoka.
Unavyojua ile familia, mama yake ana roho ngumu, baba yake ana roho ngumu, yule kaka yake ana roho ngumu. Je, siku akija kufanyia kitu kibaya itakuwaje? Mimi nitabaki na nani?
Dada, maisha sasa hivi sio kuogopana.
Hata kama sio kuogopana.
Maisha sio kumwangalia mtu. Mimi nachosikiza kwa dadangu, mimi sasa hivi naulifikiria tu tutafute hela, twende kule kwa mama tulikompeleka, tuangalie hali yake inavyokuwa, tumtibie, turudi naye hapa kijijini.
Hata
Basi hayo masuala mengine wewe achana nayo. Umeona? Na chochote kile utakachokisikia wewe usisikilize. Umeona? Mimi nishajua watu wote mimi wananichukia. Hiyo
wanakuchukia sasa kivipi? Si kwa matendo yako unayofanya ndio maana.
sio sasa mimi na matendo gani mabaya kweli wewe dadangu mwenyewe unaona?
Ndio hivyo anatakiwa mtoto mpeleke na ukamchukua mtoto wa watu aje huku nyumbani. Ndio tumpeleke kwao, Tujue moja, tujue mama anavyoumwa, tumchukue tumpeleke hospitali. Wewe umekaa tu.
Yaani dada, yaani mimi nitoke hapa tena niende kule kwa hao kule, yule kakake asivyonipenda, kakake jinsi alivyo.
Asipokupenda vipi?
Kwanza yani hatupendani kabisa mimi na yule kakake. Tena yule ana roho mbaya, mtu mbaya yule.
Sasa kipindi umeenda kumchukua mtoto wa watu, kweli si unajua kaka yake ana roho mbaya?
Oh.
Wewe umekaa tu kwamba anasema kaka yake ana roho mbaya. Je, akienda kuchukua polisi akija kukamata itakuweje?
Oya, oya, toka huko. Nabidi tuje kuvua samaki hapa bwana.
Leo
Leo. Kajembe vipi?
oa.
Oya, kwani ni aje wanangu?
Oye, shida nini yule bwana?
Mwanangu kuna nini? Huyu jamaa anatokea wapi sasa hizi?
Hapo asubuhi asubuhi na kipensi kifua wazi, shida nini?
Nishajua hiki ndo kijiji.
Wewe unajua nini sasa?
Ushajua nini?
Ah, sisi ndo wazao hapa.
Kuna nini sasa
Tuambie sasa.
Ngojeni wagambirei, ngojeni wagambirei.
useme kuna nini?
Mie mzaliwa wahe kijiji. Kijiji kikia wazao ni wachogoha.
Kuna mbwa hii au si? Kuna mbwa hii.
Aho nijo ditatizo. Kwanza hiki mbwigi lyalo akomsitu. Leo kuna mbwa yuko. Kwa mie uko mkuita mie henito wabwanga nyue. Mie uko henito.
Kwa hiyo sasa wewe labda waita ukuili ieleweke vipi labda waita.
Mie ngoja hamuulize ili hicho kimsibi huku kwamba kibwa hadi kagona kwa msitu kwanza kala kwa msitu kimbwigili.
Sio kweli sasa kuelewa. Wewe basi kama waitaita sasa nikionane huko.
Ah, alo mie uko henito wanangu
Oya, oya, oya.
Nasi lazima sasa kimkaule.
mie naita zangu.
Manye mwenye.
Konye kama mwaita uko poa mie ngoja muulize
Haya haya
Haya,
vedi jamaa wangu.
bada.
haya poa cha kubwira huko.
Yuja mselo wangu, yuja kiloa sekuhale sana. Delo ni mwaso wanangu.
Haya cha kubwira huko.
Oya poa wanangu, mie naita zangu alo.
Hiyo haya ita kanda kumkaula basi sasa kuelewa huko poa.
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 Ah, sasa vyaiteke lukweka ala ukimbwigili kwa msitu. Kajembe. Kajembe.
Oh, niko nyuma huku.
Ah. Bwana vipi?
Karibu bwana, nimejipumzisha kidogo.
Ah, asante. Mbona hivyo aise? Oh, kweli.
Nimejipumzisha tu.
Unaonaje hali lakini ndugu yangu?
Bwana. Niko safi tu, sijui wewe.
Uko safi. Mi naona hauko safi. Kajembe wa zamani sio kwa sasa hivi nayemjua mimi. Ndugu yangu kuna kitu kinachoendelea lakini unanificha. Ndugu yangu umebadilika sana, tena sana yani. Zamani na sasa ni tofauti.
Kushu. Binadamu wabaya sana.
Ndio.
Akumulikae mchana, usiku atakuchoma.
Ndio hilo wanasema mficha malazi kifo umumbua. Ndugu yangu utaumbuka Kajembe. Utaumbuka sana Kajembe ndugu yangu. Unanificha vitu vinavyofanyika na sisi ndo wazao wa hiki kijiji. Hebu niambie kuna nini?
Kushu. Mimi naona tuyaache tu, mimi niko sawa.
Hapana, sawa naambia sijali, lakini kitu kilichofanya hadi mimi nikaja hapa ni kile nikokuta siku ile kule upo kimwili mwili ndugu yangu. Kile kitu kinanitia mimi mashaka hasa ndugu yako. Kile kitu sio kizuri. Sio kitu kinatatanisha ndugu yangu.
Kiukweli siku ile mimi nilala ndani. Lakini Ile nakuja tu kuamka, yuko kwenye msitu mnene ndani kule juu tena ya mti.
Ndio.
Umeona? Sasa nikashuka nikakimbia mpaka nikafika hapa.
Ah,
Sasa haya mambo bado yananiingia ingia kwenye akili yangu, yaani sijui ni nini, sielewi.
ndugu yangu, unajua hiki kijiji ni kikubwa na hiki kijiji kizito. Sasa unapokaa kimya ndo utazidi kuongezea majanga. Sasa kinachotokea, hebu jaribu kunambia mimi ili tujue tunatatua vipi hilo tatizo, ndugu yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Nafikiri ngoja niangalie siku mbili tatu hivi mambo yanapokuwa sawa, nikiona kama bado sielewi, basi mimi nitakujuza tu, nitakwambia ndugu yangu.
Ndiyo, ile hali ndugu yangu sio ya kawaida, ile hali sio nzuri.
Basi sawa ndugu yangu.
Langu mimi ndo hilo tu, ndo maana nikaona si vyema bora nije ndugu yangu, wewe ndo kila kitu. Nikaona nije ili nije nikuulize kwa ndi gani unafanya vitu kama hivi, umebadilika. Hebu jaribu roho yako, hebu jaribu tena kuwa pale pale kama mwanzo ndugu yangu.
Basi sawa bana, mimi acha tu nipumzike pumzike hapa.
Ndiyo.
Nafikiri utanikuta, maana leo sitaki hata kutoka, nipo tu najisikia sikia mwili kuuma uma kidogo, uchovu uchovu.
Sawa sawa. Ndiyo.
Kwa mimi nipo bana.
Basi sawa, mimi niliitwa kidogo hapo Umiza, lakini nitakuja baadaye.
Basi sawa bwana, nenda kawasalimie huko kina nani huko nani.
Ehe. Haya. Hawa wakina Shasha wale. Basi sawa sawa.
Haya.
Haya.
Na bado mimi ndo Mangara. Bado utaisoma tu.
Sasa mbona tunatishana? Mbona tunatishana?
Hujui uliowafanya nyuma.
Nimefanya nini sasa?
Na bado
Mbona unapenda sana kufuatilia maisha yangu lakini nisikize wewe, mimi sikuogopi.
utanisoma kwamba mimi ndo Mangara.
Mama!
Unaogopa nini? Nikwambia mimi ndo Mangara na bado hiyo. Bado utaisoma bado hiyo. Unaogopa nini? Sikia na nilikwambia ndo mimi.
Odi bwana.
Karibu.
Asante dada zapa.
Nzuri, sijui nyie huko.
Ah, si salama tu.
Karibu.
Asante asante.
Kae.
Asante. Da, bwana dada, katika pita pita yangu kuna kitu nimekigundua kuhusu ule ndugu yetu huyu kaka kwa anayeumwa.
Kitu gani?
Ehe. Bwana, mimi nilivyopita pale nikwenda kwa waganga kuchunguza, huyu mtu kachukuliwa msukule.
Kachukuliwa msukule?
Ndiyo. Na hata hivyo mtaalamu kanambiaje, tukichelewa baada ya siku mbili tatu anaondoka kabisa.
Natakiwa kakaangu tumsaidie. Ujue unanisaidia saidieje kwa huyu mtu hali yake ilivyo. Mimi nina mtoto mdogo kama hivi. Je, mimi kwenda huko mbali na mbali siwezi. Maana nitakuwa hivi hivi mimi na mtoto mdogo kwenda huko mbali siwezi. Kakaangu natakiwa msaidie sana. Na kuomba sana kakaangu. Natakiwa msaidie.
Yule ni ndugu yangu na yule rafiki yangu, tumetoka mbali sana kabla ya kuja hapa kijijini, mimi nimempokea. Sasa mimi nitasimamiana nalo hili swala, nitahakikisha nitamuokoa ndugu yangu yule.
Ndio hivyo nakuomba kakaangu, nipo chini ya miguu yako. Naomba msaidie sana kakaangu. Ndio yule yule tu peke yake.
Umeona?
Siweza tukamkosa bure. Matokeo yake itakuja kutokea madhara.
Sawa dadangu. Sasa mimi ngoja nikuache.
Haya, karibu tena.
Ehe. Haya, nitakuja jioni.
Haya, karibu tena.
Haya.
Oya Mangala, yale makubaliano tuliyokubaliana yule binti kwamba ina maana ukimtoa ngoma mimi niweze kumuoa, mbona leo ina maana inaonekana ushamwozesha mwanaume mwingine?
Oyo oyo. Hasa ndugu yangu sababu hata urafiki tumeuvunja ndugu yangu, hata baada ya salamu ndugu yangu.
Hamna salamu, kwa sababu hadi dakika hizi ushanivuruga Mangala.
Bwana Muya. Yaani ni kwamba mimi sijakiuka. Lakini nakwambia ndugu yangu, ina maana yule Helena, ina maana kuna kijana alikuwa anakaa hapa mtaani. Asa yule kijana ndugu yangu kamchukua, hata ngoma hajatoka bwana.
Sawa, mbona taarifa ila hujanipa?
Ndio hivyo, labda taifa nimetuma labda haijakufikia mwenzangu.
Hapana Mangala, mimi ninachojua huu hapa ni mzunguko ulionizunguka mimi, ila roba zangu tano Mangala ulishachukua kabla ya mtoto wako bado hujaanza kumtoa ngoma. Kwamba makubaliano ukishamtoa ngoma ili mimi niweze kufanyaje, ile siku anatoka pale kwenye ngoma mimi niweze kumchukua. Sasa leo Mangala unasema kwamba ina maana wewe hilo hulijui, hilo unalijua. Ila Mangala nikwambie kitu, mimi ninachoomba tu, nahitaji roba zangu tano na pombe zangu mali nilizokugea zote nazihitaji. Na kwenye chama chetu kuanzia leo nitawaambia wanachama wangu, wewe ndio ulikuwa mwanachama pamoja na sisi wote pamoja. Kuanzia leo nitawaambia kwenye chama chetu wewe tunakufuta kwa sababu umekuwa msaliti. Ni msaliti wa kikundi chetu.
Hasa Muya ndugu yangu, siende kwenye kikundi tena, kwenye chama. Ina maana kule ndio tegemezi langu. Sasa kama utanitoa kule ndugu yangu, mimi nitaonekanaje? Si umenivua nguo zote kijijini ndugu yangu.
Yaani wewe tena kuanzia leo ina maana washirika wote mimi nitawamalizia hivi.
Sasa bwana Muya, hebu sikiliza kitu kimoja mwanangu. Basi mimi naomba unipe siku tatu nikae tu na maana na kikao changu eh.
Haiwezekani, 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 mikataba haiendagi hivyo.
Bwana nakuomba bwana nikae siku tatu kusudi nijue atapatikana vipi.
Hapana Mangala, tena kuanzia dakika hizi tushamalizana hivi.
Eh? Huyu kijana anakuja kijijini tunapokea pokea watu hatuwajui. Sasa angalia nao nifanyia. Sasa mimi hizo mali nitazitoa wapi? Pombe za watu nilizokunywa nataka. Mahindi ya watu roba tano nitapata wapi sasa jamani? Ka. Huyu Helena huyu kijana nitakachomfanyia misiri yangu. Hawezi kuniadhibisha kama kijijini kote hapa wote walikuwa wanategemea kwamba mimi naheshimika. Sasa leo hata kwenye chama wanitoe jamani. Ka.
Da, ndugu yangu, afadhali tumekutana hapa.
Ndio.
Niliongea na ndugu yangu Bwana Isa kuhusu yule mshikaji naye pale nyumbani, yule rafiki yangu yule Kajembe.
Ndio. Nampatapata vizuri.
Anaumwa sana ndugu yangu yule.
Ndio.
Sasa hivi ongea na ndugu yangu akanambia, Bwana Kushu, usiteseke, mbona yupo rafiki yetu na ndugu yetu naye kuhusu hayo mambo anayaweza.
Ndio.
Tukaona ni vizuri zaidi hata hapa tukuelezee kwa ya kwetu ndo hayo.
Ah, mwanangu mimi huaga mambo hayo siyawezi kabisa.
Kaka tafadhali tunakuomba, naomba utusaidie. Unajua hadi si kufikia hapa, jua tuna tatizo. Na isitoshe yule si rafiki yetu, anaumwa sana, tunaomba utusaidie kwa hilo. Tunakuomba yani.
Basi mimi nitafanyia kwa sababu nyinyi mmekuja jamaa zangu, ila sasa mnatakiwa mje kule kambini kwa sababu kule ndio kwenye mizimu yangu.
Ndio. Ndio.
Ila hata hivyo nikiwasaidia inatakiwa msitangaze tangaze ovyo.
Haina shida. Basi tunashukuru.
Tutashukuru sana.
Haya.
Tunaomba utusaidie kwa hilo.
Tutashukuru.
Haina shida.
Nashukuru sana.
Sawa sawa.
Haya. Wabwanga mwaka uno je mgumu. Sasa debe bei yani 10,000. Ka hafu mwezi wa 8 uno. Je hukubwila mwezi wa 10 debe jankadinde bei yani.
20,000.
Je mnara wabwanga mwaka uno sene kilombe. Uje mwaka uno mgumu wabwanga.
Jama msindavya.
Akijambo, shikamoo.
Marahaba, mjambo.
Akijambo.
Sea.
Zedi.
Ndio, mama shikamoo. Tati shikamoo.
Marahaba.
Ase zedi bwawe. Kushu.
Naam.
Nakuomba mara moja mwanangu.
Haya. Wabwanga ngwande kuita huko.
Kijana, nimekuita mimi kwa kuweza kuambia maneno haya yafuatayo.
Naam. Ndio.
Mambo yasiyokuhusu achana nayo.
Kuna kitu gani mimi sikielewi?
Nakwambia hivi, yule rafiki yako unajifanya unamsaidia, ila wewe kwake huna msaada, huna msaada wote kama mimi sijaamua.
Ndio.
Nina imani katika kijiji hiki unanijua. Kama shairi hujaielewa, ujue wewe hujaandikiwa wewe. Unanielewa?
Ndio.
Baba yako ni rafiki yangu sana, ambao familia yako yote ni rafiki yangu sana. Na kama utataka tuzinguane nitakuzingua. Mpaka ule kijana uko vile huwezi kujua tatizo ni nini.
Ndio mzee Mangala.
Achana urafiki na yule kijana. Umenielewa?
Ndio mzee Mangala.
Kama umenielewa elewa. Na kama hujanielewa kamuulize baba yako akueleweshe. Naondoka.
Huyu mbona ananibebesha mzigo mzito nisiokuwa na nguvu nao? Kuna kitu mimi nakicheza, kitu gani?
Ah, bwana Nyamwilo.
Oya.
Inakuaje mwanangu?
Ah, safi vipi?
Habari za hapa?
Ah, safi.
Naona upo.
Nipo bwana.
Naona safishia iliki.
Eh.
Ah, meo ametulia mwanangu.
Unajua saizi hela hii.
Ndiyo ndiyo.
Mm.
Sasa mwanangu, hebu tulia kidogo mwanangu na maongezi na wewe.
Eh. Ndio.
Sasa ni kwamba mwanangu, ujue wewe na mimi ni kitu kimoja.
Eh. Ndio.
Huyu jamaa Kajembe si unamjua?
Namjua vizuri.
Mwanangu ule dogo mchafushi kinyama mwanangu.
Ndio.
Yaani ule dogo kanichafulia dada yangu, yani kamchukua kamweka ndani siku tatu mwanangu.
Eh.
Umeona?
Ndio.
Alafu hata sasa hivi ule dada yangu haonekani mwanangu, akashamtorosha.
Eh.
Kwa hiyo ina maana kwamba nilikuwa nakuja hivi.
Ndio.
Wewe bwanangu, wewe na mimi ni kitu kimoja. Wote wazaa kijiji hiki.
Kweli kabisa.
Lakini mambo ananifanyia yule dogo sio.
Ndio.
Kwa hiyo nimeamua mimi kumgonga namba, alafu nimesikia mwanangu wewe ndio unamsaidia.
Da. Mimi ninachokujua mwana ni kumsaidia tu yule jamaa, ila mambo yenu kati ya wewe na huyo mimi siyajui, ila yeye kaja hapa kuniomba na mimi nikaamua nimsaidie.
Kwa hiyo ina maana mwanangu ananifanyia wewe unafurahia nayo.
Kwani ulikuwa unatakaje ndugu yangu?
Mimi nataka nimgonge kabisa alale.
Alale kivipi? Mimi namsaidia kama nilivyokuambia.
Kwa wewe nakuuliza mpaka sasa hivi utaendelea kumsaidia au utamsaidia? Nakuuliza utaendelea kumsaidia?
Wewe mbona jamaa umekuja kimikoa mikoa sikuelewi?
Na imani Nyamwilo hapa kijijini unajua kwamba mimi mwenyewe ndo Mangara. Kama utakuwa unadiriki na wewe kumsaidia vile, naomba tumerangu sasa nakufanyia na wewe.
Hapa huwezi ndugu yangu.
Siwezi, eh?
Eh, hapa huwezi kabisa.
Siwezi. Ila unajua kwa vizuri kwa mimi Mangara.
Hata mimi najulikana hapa, kwanza mimi ndo najulikana kuliko wewe.
Wewe bado mtoto mdogo sana wewe.
Tutaona sasa mimi na wewe.
Sasa ndio sisi, mimi ndio mimi sasa Mangara.
Haina shida. Tutaona sasa.
Alafu sasa wewe utakuja kuniomba kwa muda wako wewe.
Ah, wapi bana wewe?
Unajifanya unasafisha viriki vyako hivyo hapa. Sasa ngoja sasa hivyo viriki vyenyewe hauli.
Mimi yule Kajembe namsaidia mwanzo mwisho.
Hauli hivyo viriki, hauli sasa ndio mimi Mangara.
Yaani mimi namsaidia mwanzo mwisho.
Ndakubanye ndakwizigira kila kintu cyo ndagutumye yuko ugenda kugikora. Raba Kajembe ibintu byankoreye kuri mushikanje. Ndagutumye guhera ubunyene. Ugende umwice guherejo na hirya yejo. Sindamumve. Ninakuagiza nenda. Nenda kafanye, nenda kawa kabisa, nenda.
Haya haya, geni kengira haya haya.
Haya mgeni kengira haya Haya
haya. mgeni kengira haya. Haya
mgeni kengira haya.
Haya
mgeni kengira haya. Haya
mgeni kengira haya.
Haya mgeni kengira haya.
Haya
mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya.
Mm.
Haya mgeni kengira haya. Haya mgeni kengira haya. Haya mgeni kengira haya.
Karibu wageni, karibu.
Haya, asante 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 asante. Kijana kwiza.
Kijana umekuja.
Kwiza kukaula lamli hano.
Umekuja kuangalia ramli hapa.
Mna lamli no yao yakaya sio yako
Ila ramli hii ni ya mtu wa nyumbani, sio yako wewe.
Kwiza kumkawila rafiki yako.
Umekuja kumwangalia rafiki yako.
Rafiki yako huyo etangwa Kagembe.
Rafiki yako huyo anaitwa Kajembe.
Rafiki yako huyo niye ne matatizo vidala hivyo.
Rafiki yako huyo ndio mwenye matatizo sana.
Rafiki yako huyo bana matatizo kayapatila mwa mtele yumwe ngawi etangwa Helena.
Rafiki yako matatizo kayapata kwa mwanamke mmoja anayeitwa Helena.
Haluse yuda kijana akwitangwa Kajembe rafiki yake wa huyu.
Hasa yule kijana anaitwa Kajembe rafiki yako wewe.
Ibidi yuda mtele siku kanyirika konyago huko.
Ilibidi yule mwanamke ile siku alikimbia huko unyagoni.
Eza kwake kwedigane kuja niyo afunga njama ya kunyirika.
Alikuja kwake nyumbani wakafunga njama ya kutoroka.
Aluse eza amnyilise mtele yudia.
Hasa alivyo mtorosha yule mwanamke,
wadi azehe kaya hadi amchukia sana kwa sababu kavunja mila za haja.
Wale wazee pale nyumbani walimchukia sana sababu alivunja mila za pale.
Ibidi wamnoge yudia mbwanka msukule.
Ilibidi wamloge yule kijana msukule.
Hivi harusi ateseka vidala hivyo kambwila kachanganyikiwa akili yake sio ida ya kale.
Sasa hivi anateseka sana, ukimkuta akili yake sio kama ile ya zamani.
Kwa hiyo huyu mbwanka keza kumkawila miawe mwe hali nayo kwamba watenda vi.
Hasa huyu kijana umekuja kumwangalia rafiki yako kwamba kwa ile hali yake, je, utafanyeje?
Maana huyu kijana ezile hano na uda Kajembe ni marafiki sana.
Maana wewe hapo na yule kijembe ni marafiki sana.
Aluse Kajembe naye kang'ang'ania mauda mtele kampenda vihile hivyo hata kumneka ashindwa.
Hasa kijembe naye kang'ang'ania yule mwanamke anavyompenda hata kumwacha anashindwa.
Aluse kijana kuiza hano.
Hasa kijana umekuja hapa,
Hizo nizo zikuiga lehegu sio hizo.
Hizo ndio zilizokuleta au sio hizo?
Ndio hivyo hivyo mtaalamu.
Ndio. Basi kijana hano kuingira.
Basi kijana hapa umefika.
Halusero.
Hasa
Swechanga kikwinke hano mnani hii vingira ukavizungule unavipata basi kize kidamanye imbuliyo.
Hasa sisi tutakupa vingira ukavitafute, ukivipata utakuja kufanya hiyo shughuli.
Witiali.
Uko tayari?
Ndiyo mtaalamu.
Aluse ongigwa uzungule nguo ing'aile ikwitangwa sanda.
Hasa natakiwa utafute nguo nyeupe inayoitwa sanda,
Nitapata mtaalamu.
Halafu upate tindi lya boko wize najo hano.
halafu upate tindi la mgomba.
Nitalipata mtaalamu.
Basi chikeza hano nechibinde imbuli yako hiyo na huyo rafiki yako Kajembe huyo.
Basi ukija hapa tutamaliza matatizo yako yote na rafiki yako Kajembe,
Maana kijiji kia bwana kikimanya wenye kijiji kia usai uzidi haja.
maana kijiji kile tumekijua wenyewe, uchawi umezidi.
Rafiki yako hivi haluse uko abwile hivi wanja vya sita.
Rafiki yako hivi sasa hivi alivyofika ni viwanja vya 6,
Anabula cha saba basi eloheze umpate.
akifika cha 7 basi utamsahau.
Kwa hiyo kalete hivi vitu hivyo ili eze kibinde jitatizo hijo.
Kwa hiyo kalete vitu hivyo tuje tumalize matatizo yako.
Sawa.
Kuiva kijana.
Umesikia kijana?
Basi usekupuuza lumiyaho ibinda.
Ndio.
Basi usipuuze, hapo wamemaliza.
Sawa sawa.
Sasa kijana wangu,
Naam.
mimi nafikiri wewe na mimi tulijuana toka muda.
Ndio.
Umeona bwana, hata vibarua tulikuwa tunapiga wote.
Ndio.
Mimi nilikuwa sitaki kukwambia kwamba mimi naagua. Umeona bwana. Kwa hiyo leo umekuja hapa, nimesema nikusaidie tu. Umeona bwana. Kwa hiyo usiende kutangazia watu wengine huko nyumbani. Umeona kwamba mimi nafanya mambo kama haya.
Ndio.
Umeona, mimi nimekuja tu kukusaidia kwa sababu yule rafiki yako ni mtu mzuri. Umeona, mimi mwenyewe namjua pale kijijini. Tulikuwa tunaishi tu naye, ila alikuwa hajui kwamba mimi na mambo haya.
Ndio.
Umeona, na wewe upo naye karibu rafiki yako yule.
Ndio.
Kwa maana unatakiwa ukienda huko nyumbani simwambie mtu yoyote kwamba mimi nafanya kazi kama hii.
Sawa sawa.
Maana ukiwa umemwambia mtu basi utakuwa umetuponza sisi.
Kwanza mtaalamu, mimi nakushukuru sana kama ndugu yangu atarudi kwenye ile hali inayomjua mimi, nitawashukuru sana.
Atarudi tu, wala usio na wasiwasi.
Sawa sawa.
Basi haina shida, maana we mwenyewe nafikiri unajua kijiji kilivyo kile.
Ndio.
Yani pale watu kila mtu yani hakosi uchawi ndani, mabuyu mabuyu haya yamezidi pale.
Ndio.
Ila endapo tukikua basi tutatangazia watu, basi watu watakuja tutawagua.
Sawa sawa. Basi sawa.
Basi unaweza ukaondoka, ila kama hivyo ulivyoambiwa.
Ndio. Ndio.
Ila sasa hii dawa naokupa hii dawa usiende kusahau kuweka kwenye matendegu.
Sawa sawa.
Matendegu yote manne unahakikisha kwamba unanyunyizia hii dawa ili rafiki yako tena yale mambo anayotaota usiku mara kakabwa mara hivi yaweze kuisha.
Ndio.
Ukisahau tu utakuwa umekosea masharti mwenyewe.
Sawa sawa.
Utakuwa umempoteza rafiki yako kipenzi.
Sawa sawa.
Kijana wangu, hebu mpe dawa. Basi hapo unaweza ukaondoka.
Haya.
Kijana,
Naam.
mbona umekuja bila ndugu yoyote? Naona umekuja peke yako.
Pale huyu pale anaishi yeye na mdogo wake, na mdogo wake naye ana kitoto kidogo, yani kichanga, na mamake pia yupo kijiji cha pili, ni mgonjwa sana, anauma. Kwa mimi nikaona nisimamie hili tatizo kama baba kama mama la kumsaidia rafiki yangu.
Kijana, chukua jembe nenda kachimbe pale.
So.
Anaicho Adamu anyebwawe ila wamuonelea bure. Naomba umjalie huyu kijana huyu. Mbona huyu edi huyu hana nani hii kelele na mtu yose yule. Nimbo ani wakutenda hivi hawa watu. Wamtoa mwanangu agini damsukule bwawe mnadi ilo chamvuza hano. Mnungu nazi munawajalie. Mnungu yuko kulanga bwa akaula kila binadamu. Chose nisuwe. Unevaidi lo mnumiza mwana mtu bila sababu yose ija sababu yenye uhezi. Basi neinde wamuonelea. Haika na kusigira. Mnungu genda kamjalie huyu mbwanga. Suwe chaomba chose auye ukwaitile. Wazimu na Mnungu mgonele kumwenga. Pembe nne za dunia nyose. Mwitike kusini, magharibi, kaskazini. Haika na kusigira. Anyina vino. Hakikunga mbwanga wakaita jumla. Akisaidia vihile. Haika na kusigira. Mdogo wangu fanya haraka, chukua tindilo liweka hapo ili tumuite haraka haraka. Sigira tunguli yangu genda kamvuze huyu mbwanga, kamvuze. Kamvuze mbwanga aitira ihale na hale huko bwawe. Walimwengu wevi wakanda wa nani wa mgala mbwanga hale na hale huko. Kajembe! Kajembe! Weza bwawe. Mbona mimi mwenye naona huku? Haika na kusigira. Wazimu wa Mungu gende kamvuze mbwanga. Kajembe! Uya huko. Waita huku mbwanga. Sawa walimwengu wabaya bwawe. Hivi nimba ni wakutenda hivi. Ah! Mie nahonga nte kushangala. Mie nishindwa nashindwa mbwani. Kuya mbwanga usekunda na wasiwasi. Aha kuya. Mie nimemganganya mwilo. Hiuya. Uyo kumwona rafiki yako nokugendesa. Usekunda na wasiwasi. Ah! Walimwengu baya wabaya. Mbwanga nakagendesa huyo. Haki ya Mungu tena bwanga nywe. Usekujali hano kuhonalo. Haya kijana inuka. Aho kuya moja kwa moja. Hamna mtu na hakunga kugusa. Wenyewe rafiki yake huyu. Ndio. Haya. Basi madam keka hankanda ili soki bindize kazi baki ya. Kijana.
Tayari.
Unaona hahezalo.
Subiria, tunasubiria.
Nipaka niku yaka.
Ndugu zanguni, kiukweli mimi nawashukuru sana sana sana, kwa maana bila upendo wenu nyinyi nyote, moyo wenu wa kujitoa, leo hii mimi nisingekuwa katika hali hii.
Ndio.
Nawashukuru sana ndugu zanguni.
Kwanza si na si pia tunashukuru kwa kushirikiana na dada, japokuwa na katoto kadogo, lakini si tukasimamia hili tatizo kama wandugu, kama marafiki, hadi leo umepona, na si ndio shukrani yetu pia.
Pia nashukuru Mungu upo salama kwa sababu tungekukosa, ila kwa hilo tu nashukuru Mungu.
Mdogo wangu, naomba waheshimu marafiki zako, ni kama ndugu zako.
Ndio dada.
Kama unataka mwanamke uende ukaoe kijiji kingine mbali na hapa.
Na imani ndugu yangu Kajembe umemsikiliza dada.
Ndio.
Maoni ya dada ni mazuri. Pia nisingependa kuona unateketeza uhai wako kwa mwanamke ambaye anayeweza kuhatarisha maisha yako. Ni bora kama unahitaji mwanamke, kama alivyoongea dada, unaweza ukatafuta mwanamke. Mbona kijirani pale wapo wanawake kibao.
Wengi tu.
Tena wazuri tu safi.
Kwa hiyo wewe usihangaike na huyo mwanamke tena, basi jaribu kuwa achana naye, yani achana naye kabisa yani.
Alafu kingine Kajembe, usijiangalie binafsi, angalia pia familia, kwa sababu dada anategemea, mama ndo kama hivyo. Kwa hiyo unachotakiwa kuangalia familia kwanza, fuate wewe. Pia kama ni mwanamke, tafuta kijiji kingine, itakuwa fresh tu rafiki yangu, au vipi?
Niseme mimi bwana kwamba nimeelewa. Tena nimeelewa sana sana sana. Na hata siku akatokea akaja hapa kijijini, mimi nitampitia mita 100. Sitaki tena mazoea naye.
Sawa.
Mateso niliyoyapata, shida nilizozipata, nazijua mimi.
Sawa.
Nashukuru sana ndugu zangu.
Asante sana.
Nashukuru.
Asante sana.
Nashukuru ndugu yangu.
Nafikiri vibarua tutakuwa tunapiga fresh.
Ah, na afya kabisa, na afya.
Ndugu tungemkosa huyo, tungemkosa huyo ndugu yani.
Basi poa ndugu yangu.
Sasa hivi tulikuwa tunamalizia uji wa mwisho mwisho.
Haya poa.
Dada, nashukuru sana.